Rais wa klabu ya Young Africans ni mmoja kati ya viongozi wa kipekee kabisa katika soka la Afrika Mashariki na Kati, na hii ni mara baada ya kutengeneza ukaribu mkubwa baina yake na wachezaji, kitu ambacho pia kimekuwa na kama positive impact kwa upande wa klabu ya Yanga, wachezaji wengi wakiwa ni friendly wa Engineer Hersi Said, na of course yeye pia anajifeel comfortable kufanya kazi na vijana ambao wamekuwa wakimuelewa, kufanya kazi na vijana ambao of course ametengeneza nao sio tu karibu kwa maana ya pengine katika mazingira ya kazi basi, bali ni undugu, lakini pia ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, morale aliyokuwa nayo. Na pengine siku moja katika interview na waandishi habari alieleza kwamba kama itawezekana basi Engineer Hersi Said yupo tayari ama yu tayari kuhakikisha anawasili katika kila mazoezi ambayo wanafanya Young Africans. Na hapa wapo katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam mara baada ya Stephane Azizi Ki kupachika mpira wavuni mara tatu kwa maana ya hat-trick na kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa NBC Premier League 2023 2024 na ni kwa magoli 21, magoli 21. Rais wa Young Africans ni kitu gani ambacho amekizungumza mara baada ya kufanyika kitu hicho? Ni akieleza kwamba ni katika wakati ambao kimsingi yeye anatarajia na anategemea kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni season ambayo ilikuwa ngumu, ni season ambayo ilikuwa ni na ushindani mkubwa. Ukiangalia Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa anamfuata na ambaye alikuwa analingana naye magoli, alikuwa naye katika kiwango bora kweli kweli, lakini mara baada ya yeye pia kupachika mpira wavuni kwa mabao matatu, na hicho ndicho ambacho kili happen katika mazungumzo haya na hiki chombo cha habari cha Ochu TV, na rais akieleza kwamba yuko tayari kutoa ushirikiano wake wote ili.